Asante sana Bwana Speaker. Happy New Year all. Kwanza mbunge aliyeondoka hapa, Mr. Speaker, wanasema kwamba wanatoa Kasongo, na tena anatuambia kwamba wale vijana wataingia bunge wataenda kumimpeach Kasongo 2020 2020. Inamaanisha
Order, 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 order.
kwamba
Order, order.
you want to hokol Mzee.
Haya, members, members, order, order. Order, order, members. No, let us also hear, order, order. Let us also hear from protagonist side, because many people who have spoken here are antagonists, okay? So let us also hear from the other side. Let us give each and everyone time to speak.
Good. Thank you, thank you, thank you very much.
Haya, haya, order, order.
I see my members here is very agitated because I'm trying to prove that 2027 we are still in the State House because the people from the other side, the member, can you give me time?
Ni sawa, ni sawa.
The member from the other side has said that he's going to mobilize the Gen Zs to be voted in as MP so that they can impeach the president. So it means that in 2027, Kasongo is still in the State House. Okay, as I continue, Mr. Speaker, unajua hawa watu, kila mtu akikuja hapa anaongea maneno yenye hawezi yeye mwenyewe thibitisha. Kwa maana ndugu anasema hapa ya kwamba anaongelea kuhusu maneno ya affordable housing. Ameambiwa affordable housing haziko. Yeye mwenyewe ushinda hapa, ameiona iko wapi? Tukielekea pale kwao, unajua Kisiland ni watu wakulima hii inaitwa namna gani? Matoke. Mahali matoke ina ni wale watu wajenzi wanasema it's not good for construction, hizi nyumba kubwa kubwa tunajenga. So member hapa haelewi ile kitu anasema. This is the state of the government. Mzee, can you give me time or you come and talk here? Gen Zs, Gen Zs.
Tafadhali.
Mr. Speaker, protect me.
You are protected.
Protect me from this hooliganism.
Order, order, order. What is your problem?
Yeah?
What is your problem, sir? What is your problem? Yeah.
You have a problem.
Order, order, order.
Hey.
Order, order. Tafadhali. Haya, tukue tulivu. Please, please. You are the architect of all this. Tulia tu. You are the architect behind it. Just please. What is your point, sir? Yeah.
Okay, thank you, Mr. Speaker, first.
Yeah, order, order.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
Yes.
And I will like using Kiswahili because I can speak the fluent Kiswahili.
He's writing a point.
Okay, point yangu ya kwanza, when we are supporting the government, we don't mean we agree completely with the government. There is a good thing the government is doing and there is a bad thing the government is doing. So listen, now my point is, listen.
Oi, oi. Tafadhali. Tafadhali waungwana, ama namna gani? Tafadhali. Kuwa tulivu.
Now my point is, you see, like my brother said, amekuwa Kisii na nyumba hazijaonekana za affordable housing, of which tunaweza agree na yeye kwa sababu ni yeye alienda wapi kwa field. So mimi nikisupport huyu brother, lakini mimi mwenyewe I'm not supporting the government. Ni ile tu wakati tuna support motion, we give the valid reason ya kusema kama huyu jamaa venye amesema Kisii hakuna nyumba, nyumba zinafanya nini, zinajengwa mahali mahali fulani. Hiyo ndio ningependa kuongelea. So I give you.
Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much, member.
Mr. Speaker, nikiendelea mimi sitakubali watu wanipigie kelele badala ya kusikiza ile kitu nasema. Kama ni mbaya ni yangu na serikali yetu, kama ni mzuri ni yetu na serikali yetu. Number one, Gen Z, tumesikia sisi, tumesikia shida zenu. Gen Z tumesikia sisi because tumeona ya kwamba you see ati huyu anaweza impeach president akiwa kwa bunge. You see, vile una behave hapa utabehave hivyo kwa parliament. We need to have a decorum here.
Gen Z tumeona kwamba mmelia sana because number one, hamuna kazi. Na hiyo kazi tunataka kutengeneza kazi kwa sababu tumewapeleka shule. Na vile tumepeleka shule, tunataka nyinyi wenyewe mtengeneze kazi. Mwaka huu, listen, and this is for the fact, without fear of contradiction, I want to say here, mwaka huu mtoto kuanzia miaka 19 to 29, mboga wewe Williams ameshapitisha, we are giving 50,000 for startup. Na sisi wenyewe mfano, simnipigie makofi. Simnipigie makofi. That's the reality.
Order, order.
You see, Mr. Speaker, the problem of Kenya, listen, I will continue.
Tafadhali, order, order.
No, I will continue until I finish. Because, listen, the information you want to give me, I have it. Umenipata? Number two, kwa wale watu lisema mama mboga, kwa wale watu lisema mama mboga na bodaboda na wale watu wa jua kali, tunaenda kununua tunaenda kuwapatia vifaa vya kazi. But that one, listen, that one, listen to me, listen to me, listen to me. And that one, tutakuwa tunafanya namna gani? Tuna contribute a half a half. You see, mimi siko hapa kuambia ile kitu mnataka kusikia kwa masikio yenu. Mimi niko hapa kuambia ile kitu serikali inapanga. That's full stop. Because no, you see,
Where's the camera? Niachie hao watu.
hey, tuko hapa, mimi niko hapa kuambia ile maneno serikali inataka kufanya, sio kuambia ile kitu mnataka kusikia. Because nyinyi, wewe ndugu, saa hii tukianza hii mjadala, tumekuwa na mchango hapa, si kweli? Uko na mgonjwa. Sasa mtu kama wewe, ile kitu tungekuwa tunakusaidia ni ukusaidia uregister kwa SHA, kwa maana saa hii tunapinga, lakini tunajua ya kwamba ni sisi wenyewe ndio tunaumia. Mimi mwenyewe nimeregister kwa SHA na nalipa kwa mwezi, mimi nalipa 850. Mimi mwenyewe nalipa 850. Nimelipa kwa mwaka mmoja 10,200. Sasa kwa mwaka mmoja naweza kuonyesha 10,200 because sikiza, hii SHA, listen, hii SHA imekuja, hii SHA imekuja mkubwa abebe mdogo, kwa maana wewe uko hapa Jeevanjee kupiga kelele. Hii kelele utapiga mpaka lini? Nikimalizia Mr.
Akimalizia tafadhali.
Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia sitakaa chini kwa sababu umeniambia. Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, comrade, tafadhali comrade, saa hii tumeanza mwaka mpya, saa hii tumeanza mwaka mpya. Tafadhali, kama wewe umesomea kazi yoyote, ile kazi yenye wewe umesomea, kaa karibu na hiyo kazi. Kama wewe umesomea mjengo, songa karibu na mjengo. Kama wewe umesomea udaktari, songa karibu na daktari. Wacha kusonga mahali penye hakuna kazi. Na mimi kwa wale watu wananiheckle, unajua ukiangalia watu unauliza chenye nimesomea ndio chenye nakula mimi. Hey. So hapa Jeevanjee tunataka tuweke black and white. We are not just coming here tukose kufanya kazi alafu tunajifanya kwamba tunajenga nchi. Tunajenga nchi gani? Kila mtu afanye kazi ili tusongeshe nchi mbele. Asante sana Mr. Speaker.
Yeah, thank you, thank you. Tafadhali, order, order. Order members. Tukubali, order, order, order. Tukubali.
Wangwana, tusikie pande zote ama namna gani? Katika hiyo harakati uta learn a lot from the other side wewe ukiagitate. So tupatie kila mtu nafasi ajieleze. Hapa tuko na Githurai MCA tayari, tuko na Bomachoge member of parliament tayari, ni vile member hajatuambia. Kwa hiyo wacha tupate Njuguna atatuambia nini, lakini tuwe tulivu, tusikuwe tuna heckle. Time ni mbaya, let us save time.